Lakini baada ya hapo nikajitikisa, nikasimama, nikamshukuru Mungu, nikasema nitaweza tu. Nikafungua, nikawa napika maandazi. Kibinadamu nimekuwa na mzigo kidogo kwamba nilishafiwa na ndugu zangu wote. Ndugu zangu hao ambao waliacha watoto, nikawa na familia kubwa sana, kwa sababu wote walikuwa wanaacha watoto wadogo. Nikawa mimi ndio niko hapo kwa ajili ya kulea watoto, na nilikuwa nikisaidiana na mume wangu. Kwa kitendo cha mume wangu kufariki ghafla ghafla kabisa, kiliniumiza sana na kilininyong'onyesha, kwa sababu nilikuwa hata sijui nitakuwa naanzaje na familia ile. Lakini changamoto yangu kubwa sasa hivi nilikuwa natakiwa hata niongeze katika sehemu ile niliyopo, labda niongeze viti, niongeze meza, kwa sababu naona wateja kidogo wameanza kunifahamu. Naitwa Edmary Chihota Mbetwa, ni mjane. Nilifiwa na mume wangu mwaka 2019. Lakini mimi mwenyewe binafsi ninamshukuru Mungu nilisoma mpaka hapo form 4, baadaye nikaolewa. Lakini nimekuwa na kibinadamu, nimekuwa na mzigo kidogo kwamba nilishafiwa na ndugu zangu wote. Ndugu zangu hao ambao waliacha watoto, nikawa na familia kubwa sana, kwa sababu wote walikuwa wanaacha watoto wadogo. Nikawa mimi ndio niko hapo kwa ajili ya kulea watoto, na nilikuwa nikisaidiana na mume wangu. Kwa kitendo cha mume wangu kufariki ghafla ghafla kabisa, kiliniumiza sana na kilininyong'onyesha, kwa sababu nilikuwa hata sijui nitakuwa naanzaje na familia ile. Lakini Unite, nilivyokuja Unite nikatiwa moyo na nikatiwa nguvu, maana hapo nilikuwa sina kazi. Nilikuwa nipo tu nyumbani na watoto, wajukuu, familia ni kubwa kidogo. Lakini wao wamama wakanitia moyo kwamba ninaweza. Na ninamshukuru Mungu, hata kabla ya mume wangu yupo, mimi ni mpambanaji. Nimekuwa nikipambana pamoja na mume wangu nikisaidiwa. Lakini baada ya hapo nikajitikisa, nikasimama, nikamshukuru Mungu, nikasema nitaweza tu. Nikafungua, nikawa napika maandazi. Huwa ni mradi wangu wa kupika maandazi, nikaajiri vijana wakawa wanabeba maandazi wanaenda kuuza, mimi napika hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, ingawa biashara ilikuwa ngumu sana, tulipita kwenye kipindi kigumu, lakini nilipambana tu. Baadaye nikaona biashara ya maandazi kidogo inakuwa inayumba, nikafungua kama kimgahawa hivi. Kwa nilikuwa nauza maziwa, nauza soda, napika. Baadaye nikawa napika na chakula cha mchana. Jinsi ninavyoenda, ninamshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Lakini changamoto yangu kubwa sasa hivi nilikuwa natakiwa hata niongeze katika sehemu ile niliyopo, labda niongeze viti, niongeze meza, kwa sababu naona wateja kidogo wameanza kunifahamu. Kikubwa ndio hicho, changamoto ya maisha ndio hivyo. Ukiwa mjane kuna mambo mengi unayoyapitia, mengi, lakini ninaamini Mungu kwamba unatakiwa usimame ili upambane na maisha.